Ni hivi. Kimpira sawa, golini haitakiwi kae kitu. Kweli sio kweli?
Tuzungumzie mpira au mambo mengine tuachane nayo.
Basi kama hamna hivyo basi bwana zungumza na wewe.
Kila la heri.
Ah, asante.
Mimi tunasema hivi, kwa tabia mtu aliyokuwa na akili timamu lazima awe na mambo matatu: ajue alikotoka, ajue alipo na anakokwenda.
Moja.
Na ili ufanye vizuri uwe tayari kujikosoa. Usipojikosoa maanake huwezi kwenda katika mstari ulionyooka. Na kukosea ni sehemu ya mchezo, na tukubali kwamba fitness yetu haiko vizuri kwa sababu tulikuwa tumetoka kwenye michezo kwa kipindi kirefu. Tunaporudi haya, mimi naamini lazima yatokee. Lakini kiukweli kabisa kwa siku ya leo, wawili wale kuwatoa kwa pamoja, kumtoa Pacome, kumtoa na Aucho ni kosa kubwa, kosa kubwa sana.
Hujapenda.
Yaani tuwe wa kweli tu, isipokuwa hatupaswi kulalamika, hatupaswi kuikataa timu yetu na hatupaswi kusononeka sana. Lakini waliko kokote walimu wetu, waliko kokote viongozi wetu, wafike wakati wajitafakari, kwa sababu sisi tulipata ushindi wa goli moja. Kama tulipata ushindi wa goli moja, hatujashinda matatu manne kiasi cha kujiamini. Wote unawatoa roho ya timu wawili, alafu unaingiza watu wengine, watu ambao mara nyingi hatuwatumii. Hili ni tatizo kiukweli. Isipokuwa mimi niseme kufanya kosa ni kosa, lakini kosa kurudia kosa. Mimi imani yangu inanipa watulie, tutulie, lakini ili walione kwamba hili lililofanyika leo liwe fundisho katika kila mpira duniani. Timu ina watu. Ndio maana leo utafanya pindukia, yani utakwenda Liverpool ukimkosa Mo Salah, ina maana hiyo timu ishakuwa na kasoro. Umeelewa? Na sisi katika Yanga yetu mtu anaitwa Aucho, fanya utafiti. Mechi zote afadhali watu wengine wanaweza watoke, lakini sio nani? Sio Aucho. Mimi binafsi
Bwana mtaki Aucho atolewe kabisa.
kutolewa Aucho anaweza akatolewa kwa sababu mchezaji ameumbwa kuumia. Mchezaji siku mpira umefanyaje? Umekataa. Anayejua yote mwalimu. Lakini sisi kwa leo tumemwona Aucho amecheza vizuri, hatukumuona kaumia.
Kwa nini hamtaki kumwamini mwalimu? Pengine kuna kitu ambacho amekiona akasema kwamba Aucho nenda kapumzike, aingie mwingine.
Hapana, ni hivi sababu sisi Yanga yetu kwanza tunaifahamu. Yanga yetu sisi sio wa kucheza mpira tia maji tia maji. Si Yanga yetu ndiyo tia maji tia maji, lazima tukubali tumeshinda, lakini usio ushindi wa kufurahi.
Leo mchezo tia maji hapa au?
Leo kila mwana Yanga ukimwangalia kiukweli kabisa, hata kama atakuwa anasema kwa maana ya kwamba tutaki kujikatisha tamaa. Tukijikatisha tamaa hatuwezi kushinda. Lazima tujipe moyo na ushindi umepatikana, cha muhimu pointi 3. Mimi naamini kwamba Mungu ni mwema, maisha mengine afanyaje yaendelee. Lakini kiukweli lazima tuwe na sifa ya kujikosoa. Tunapokosea tu tujikosoe. Wewe unaona baada ya kuondoka Aucho, kuondoka nini? Kuondoka Pacome, wale mabwana wamefunguliwa wanakuja. Wakati walikuwa waji wale wote walikuwa na goli, walikuwa na golini kwao. Kuna mtu aliniambia huenda alimtoa Aucho, alimtoa na nani na Pacome kwa kuwaogopa wale hawafunguki kuja. Kwa hiyo akiwatoa watafunguka kufanyaje? Kuja, tunaweza tukapata magoli. Umeelewa? Lakini sasa mpira ni kitu cha kuriski, usiriski kiasi hiko. Angeondolewa moja moja akibaki, hii hali iliyotokea isingetokea.
Kwa mnataka muendelee kufunga zile 5-5 na kuendelea huko. Hii 1 2 1.
Hata bao moja, hata bao moja inategemea na ugumu wa mechi. Sisi tukishinda bao moja bado timu inacheza, watu hawaji. Ukisikia Yanga ameshinda bao moja, mpinzani wetu haji. Kwa hiyo si hata moja tuna starehe. Hilo moja sisi tuna starehe. Kwa sababu gani? Mpinzani wetu haji. Hata leo umewaona hao walikuwa hawaji. Wakati yupo Pacome, yupo na nani? Yupo na Aucho. Walikuwa hawaji, walikaa golini kwao. Tukawa tunatafuta nani anakwenda kufungua, mambo mengine hayaendi.
Unakwenda kucheza na Tanzania Prisons tarehe 11.
Mimi na hakika tena najiridhisha katika mechi itakayokuwa nyepesi kama hiyo, mechi itakuwa nyepesi sana. Mimi naamini kama mwalimu yuko sahihi na ameona kilichokuwa kimetokea na makelele haya amefanyaje, ameyaona. Sidhani kama atarudia tena.
Sawa, nini ambacho pengine sasa unatamani kukiona kwenye huo mchezo ambao unafuata? Mkikiona wewe unafurahi, unasema kwamba yes, hii ndio Yanga yetu.
La kwanza kabisa, hata timu ya leo ilivyopangwa sio mbaya, mzuri. Hata timu ya leo ilivyopangwa ni nini? Mzuri. Wachezaji naamini wametoka na wamekaa kipindi kirefu, imefikia mara wamekosa fitness. Lakini mimi silalamiki kwa nini tumepata bao moja. Hata lile moja lingekuwa sifuri, mimi nilishalizika. Hata lile moja tu kwa sifuri mimi nilishalizika.
Kila la heri.
Na wewe pia.
Sisi tunachotaka wana Yanga tuwe wakarimu, tuwe wapole kwa sasa, kama alivyosema mshabiki mmoja wa Simba. Huyu bwana mimi nishakutana naye mechi nyingi sana hapa. Kweli kabisa kajidhihirisha, atoagi uongo kuongea uongo, anaongeaga uwasilia wa mpira wetu wa Afrika au wa Tanzania tuliouzoea. Mechi nyingi kwanza toka tulivyoenda kwenye mapinduzi, kweli wachezaji wengi wameblock, wamepata likizo, watu wameitwa kwenye AFCON, wengine mpaka leo hivi bado hawajarudi, kama mzee mmoja wa ufunguo pale ilikuwa kitu rahisi sana pale Kiazizi.
Aziz Ki.
Watoto kama wale anawajua sana, yani matobo tu.
Wasipokuwepo mnaona mambo hayapo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji hata kwenye timu, hata wenzetu huko, si unasikia kuna mchezaji sasa hivi tayari mitandaoni tushaona huko nini mkubwa kuliko Simba.
Kwamba ndo nani huyo?
Wewe umjui?
Nani huyo? Hapana.
Huyo kuna mchezaji mmoja bwana anaitwa anao huyo Kratos anaitwa.
Chama.
Nasikia sasa hivi yani Chama sasa hivi mkubwa kuliko Simba.
Chama ndo mkubwa kushinda nini?
Yule bwana kafanya alivyofanya mpaka kaamua bwana wewe sasa hivi mkubwa kuliko Simba njoo. Mipaka aliyofikia sasa hivi. Sasa sisi pale hata tukimkosa Aziz Ki lazima tutayaona kama haya. Kuna mchezaji kidogo kwenye timu ana mazingira yake, akikosekana anaonekana, ana umuhimu wake.
Ana umuhimu wake
Watoto wadogo kama hao tujambisha dambisha hawa Dodoma Jiji wale sijui tunatoa toa
Wamebonda sana, yani mmetoka jasho sana.
tunatoka jasho. Angekuwa mzee wa ufunguo pale taratibu tu anafungua, wanarudi, watu wanarudi na ushindi wetu.
Lakini si umefurahi?
Tumefurahi, ila isipokuwa kama mechi ya leo, mimi natoa kwanza ala ala kwa viongozi, tiko niko benchi pamoja na viongozi wazima wa timu yetu wa Yanga. Ninachokiomba, wachezaji wengi mechi fitness zimepungua kutokana na malikizo walizopata, wengine wapo kwenye AFCON. Sasa tunachotaka sisi wakae wakijua sasa hivi tunachezwa mechi zetu na timu nyingi. Tunacheza sisi na timu karibia 3 au 4.
Wapi tena jamani?
Sasa hivi sio Yanga peke yake ulioiona leo hapa anacheza.
Nani mwingine kacheza?
Kuna timu kama 3 mbele zinatufuata, nyuma zinatufuatilia sisi mechi zetu. Sasa katika hizi sabu zao hizi wanazozifanya wawe na mantiki. Kwa sasa hivi wachezaji wako hivi sawa, tumesikia kuna tetesi kwamba wanapumzishwa, tuna mechi ngumu na nani Tanzania Prison Mbeya. Lakini katika game kama hii hapa watoto wale tushaona wametumwa. Kama watoto
Wametumwa vipi na wao wamekuja kuuwasha, wanatafuta alama tatu.
wamekuja kuuasha, lakini kwa kutumwa. Kama mfano wewe hapo management yako amekwambia nenda Chamazi kafanye kazi.
Kafanye kazi. Na nimekuja hapa nafanya kazi yangu.
Kuja unafanya kazi unatuoji hapa, kesho wewe hapo hapo utatumwa tena wewe sehemu nyingine. Ndio sasa hivi mambo yanavyoenda hapa. Kwa hiyo tunachokitaka sisi sasa hivi wana Yanga hatujazoea mazingira haya
Mbona kama mnaanza kukata tamaa mapema wana Yanga?
ya kufunga moja moja au mbili mbili tano.
ya kufunga moja moja. Sisi tushazoea 5, 5, 5.
Mnakuja na matokeo mfukoni.
Sisi tushazoea hivyo kwa
Hiyo ndio tushazoea hivyo.
Sasa mmezoea vipi?
sababu tayari mazingira ya performance yetu ilishabadilika.
Kwani kila siku itakuwa kuku tu?
Yanga tulikuwa hatutaki si kuomba dakika ziishe.
Ah, mlikuwa mnaomba leo.
Yanga tunaombea Yanga dakika ziendelee tuangalie burudani. Sasa viongozi tunachoomba na tiko niko bench, tunataka waturudishie ile faraja yetu.
Lakini leo mlikuwa mnaomba mpira uishe.
Wasikae kuangalia watu sijui kuna mchezaji wake pale anataka acheze nini wakati kiwango wa kidogo. Sisi tunataka kiwango kilichokuwa kikubwa, tushazoea wana Yanga tucheze mpira. Mechi sasa hii ya tatu tukihesabu wana Yanga tunaomba mpira uishe. Na timu ndogo kabisa.
Mechi ipi hiyo?
Mechi kama na Dodoma, mechi na Kagera, leo hii ya tatu.
Wale umeomba sana na wewe mwenyewe pale.
Hatuna amani.
Hatuna amani. Ana amani yetu inapotea wapi? Na ikiwa wachezaji wetu tunawaona wale wale. Sasa pale kama leo kuna baadhi sisi sawa washabiki, lakini vile vile baadhi ya wachezaji wetu tunawajua, tunajua fulani akikaa pale hamna kitu kitacho nani kosea pale. Sasa leo tunaona kuna baadhi wanaamulisha. Unajua marefali makocha wetu wengi wa hapa wanaokuja wa kigeni mara nyingine wanaamulishwa. Hizi habari sisi ndo hatuzitaki.
Zipo kwani?
Zipo. Kwani kuna kocha aliondoka hapa, alivyoenda huko umesikia aliloliongea, si alienda kufumbua siri huko sijui Singida hapo, kaondoka hata miezi miwili akuchukua.
Wanaambiwaje?
Sasa hizi habari viongozi wetu sisi hatuzitaki. Mchezaji kama yupo pale anapigwa debe sijui abaki, kiwango chake kidogo, msikilizeni kocha na msikilize na Tekomniko benchi nzima la Yanga ambayo linaamua leo mechi hii inamfaa huyu. Hawa watu wametumwa. Alafu kingine sasa hivi tunaona ufundi umepungua.
Kwa wachezaji.
Tuko niko benchi nikizungumza hivyo upande wa panzia watoto wadogo sisi wanatuhimili mpaka tuone si washabiki.
Ufundi?
Taulo, taulo linatolewa, taulo ndio chuma mechi ya vitaulo wanatuchezea mchezo tena wanatumwa na watu wakubwa kabisa.
Sasa hivi mnaamini sana kwenye vitaulo kuliko kucheza mpira.
Wanatumwa tena, kutumwa kwenyewe na Timu kubwa kabisa zinawatuma.
Ulikuwa unasema?
Sasa dada, labda nikuulize swali moja.
Sasa mimi sitaki uniulize.